Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ndugu wasikilizaji, ndugu Waislamu, karibuni katika halaka nyingine ya Jumamosi. Kama vile kawaida yetu, kabla ya kuanza halaka tutaanza na kisomo. Tutasoma Qur'ani tukufu, nayo itafunguliwa si mwingine ni Sheikh Shaaban kwa jina maarufu anaitwa Nukudi. Karibu Sheikh Nukudi, line yako iko wazi insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد، كمثل غيث أعجب الكفار نباته ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يكون حطاما، وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان، وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. سارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها كعرض السماء والأرض أعدت للذين آمنوا بالله ورسله، ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء، والله ذو الفضل العظيم. ما أصاب من مصيبة في الأرض ولا في أنفسكم إلا في كتاب من قبل أن نبرأها، إن ذلك على الله يسير. لكي لا تأسوا على ما فاتكم ولا تفرحوا بما آتاكم، والله لا يحب كل مختال فخور. الذين يبخلون ويأمرون الناس بالبخل، ومن يتول فإن الله هو الغني الحميد. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu alazim. Umeshukuriwa sana Sheikh Nukudi, Mwenyezi Mungu akulipe ujra kutokana na kisomo chako hicho insha Allah. Ndugu Waislamu, bila kuchukua muda mrefu, halaka ya leo tutakuwa na Sheikh Umar, au kwa vile yeye mwenyewe anavyopenda aitwe Brother Umar insha Allah. Brother Umar amezaliwa katika mji mkuu wa Bujumbura, na hapo hapo ndio alipoipata elimu yake ya kizungu pia vile vile na elimu ya dini kutoka kwa mashehe wengi tofauti. Amesoma katika Madrasa Tahzibul Islamia ambayo kwamba anapatikana Bwiza, na baada ya kutoka hapo alijielekeza kwa mji mkuu Misri ambao kwamba ni Cairo, kwa Jamiatul Azhar Sharif. Huko pia alifanikiwa kupata ilmu nyingi tofauti ikiwemo na ilmu ya dini na baadhi ya ilmu ya technology. Sheikh Umar ni katika watu muhimu sana katika halaka hii, katika kusimamia mambo ya halaka. Pia vile vile ni mmoja miongoni mwa waasisi wa halaka hii ambayo kwamba alichangia fikra ili kutengeneza jambo hili.
Na pia vile vile ni yeye mwenyewe tu ambaye kwamba aliyo suggest kwamba kundi hili liitwe Halaqah. Alikuwa anasubiriwa sana na wengi, wengi walikuwa wanamuomba. Kwa hiyo na kuombeni ndugu Waislamu, tuwe wenye utulivu tukimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala abariki kikao chetu hichi, pia vile vile atuteremshie utulivu na azifungue nyoyo zetu ili tuweze kumfahamu insha Allahu Ta'ala. Karibu Sheikh Umar, mikrofoni yako. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam. Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam Sheikh Almasi, shukran. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri ad-din wad-dunya. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, Mola ambaye aliyetuumba na katupa pumzi bure na katuweka katika dunia aliyeumba yeye bila kulipa gharama yoyote, ametujalia kuwa miongoni mwa Waislamu na akatupa kumbukumbu ya kumkumbuka yeye, na tukaweza kukutana katika mkusanyiko au halaka hii. Tunamshukuru yeye Allah tabaraka wa taala kwa sababu yeye ndiye msimamizi wa kila jambo na ndiye muweza wa kila kitu, na katuwafikisha kuwa katika hali hii ya kheri, na yeye tu ndiye aliyowafanya wengine kuwa katika hayo yasiyokuwa haya. Huku baadhi yetu tunamshukuru na baadhi yetu tunamkufuru. Kwa hiyo tunamuomba Allah azza wa jalla aturehemu na tusamehe dhambi zetu. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atulipe malipo yaliyokuwa mema. Tunamuomba Mwenyezi Mungu awalipe wema wazazi wetu ambao tayari wameshaiaga dunia, pia na ambao wangali hai, kwa juhudi kubwa ambazo walifanya na kuhakikisha kwamba baadhi yetu tumepata elimu ya kumjua Mola wetu ambaye ni mlezi wetu na mfalme wa ulimwengu mzima. Tunamuomba Allah azza wa jalla awape kopi ya kila matendo mema tuyafanyayo. Allahumma amin, Allahumma amin, Allahumma amin. Watukufu wa Islam, ningependa kuanza mazungumzo yetu na kauli yake Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu, kauli ya sahaba ambaye ni mmoja wa masahaba wakubwa wakubwa na ambaye alibahatikiwa kuipata neema ya kukubali Uislamu mapema sana. Sahaba ambaye mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam alimwombea dua kwamba Allahumma faqihu fi din, ewe Mola mpe elimu kijana huu. Na bila shaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akubali dua hiyo, na Abdullah bin Mas'ud akawa mwanachuoni mkubwa katika umma huu wa Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Katika Sunani al-Baihaqi, kitabu cha Imamu al-Baihaqi, Abdullah bin Mas'ud, radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake, anasema kwamba man kana mustanna falyastanna biman qad mat fa innal hayya la tu'manu alayhi alfitna ulaika ashabu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam kanu wallahi afdalu hadhihi al-umma wa abarruha quluban wa a'maquha ilman wa aqalluha takallufan qaumun ikhtarahum Allah li suhbati nabiyhi wa liiqamati dinihi fa'rifu lahum fadlahum وأتبعوهم على آثارهم وتمسكوا بما استطعتم من أخلاقهم وسيرهم فإنهم كانوا على الهدى المستقيم. عبد الله بن مسعود Anasema kwamba yeyote ambaye anataka kutafuta njia, yule ambaye anataka kufata mfano wa kuiga, Abdullah bin Mas'ud anasema kwamba fata njia ya wale ambao tayari wamekwisha fariki. Kwa nini ewe Abdullah bin Mas'ud? Kwa nini tufate wale ambao hatuwezi kuwaona? Kwa nini tufate mfano wa wale ambao hatuwaoni? Abdullah anajibu kwamba kwa sababu wale ambao walioko hai hakuna dhamana, hakuna garantii kwamba watafaulu na fitna au mitihani ambayo Allah tabaraka wa taala ni lazima kila mwanadamu atamfikia. Abdullah bin Mas'ud alikuwa akiwaambia tabiina ambao ndiyo kizazi cha pili bora zaidi baada ya kizazi chake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na maswahaba, kwamba msifati walioko hai miongoni mwenu, ijapokuwa kuna wale auliyaullah, kuna wale marafiki zake Allah subhanahu wa ta'ala, kuna maulama, kuna wanachooni na kuna mashekhe wakubwa wakubwa, na kuna maubada, na kuna miongoni mwenu kuna wale ambao beka kwenye mambo ya ibada na wengineo mfano huo. Msifati walioko hai miongoni mwenu, bali fateni wale waliokwisha fariki, kwa sababu hakuna anayejua kwamba kesho ataamka katika hali ya imani ambayo alikuwa nayo jana. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema kwamba kuna watu watakuwa katika njia ya kwenda peponi, katika ibada zao, katika vitendo vyao ni vya watu ya peponi, na tabia zao ni za watu wa peponi, lakini kabla ya kufariki wakafanya kitendo ambacho kinamkasirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wakaishia motoni huku wakiangushwa na fitna. Waheshimiwa wasikilizaji, kila mtu ni lazima atakabiliana na fitna au mitihani maadama tungali hai. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika kitabu chake tukufu kwamba wala nabluwannakum bishay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi was-samarati wa bashiri as-sabirin. Hapa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii anatuhakikishia na kuthibitisha kwamba ni lazima tutakabiliana na fitna au mitihani ikiwa bado tungali hai. Mitihani hiyo aliitaja kwenye aya hii ni kwamba tutakabiliana na mitihani kunako vitisho vya maadui, tutakabiliana na mitihani kunako njaa na uchache wa vifaa, na mitihani kunako kupungukiwa na mali na watu kufa na kupoteza mazao. Akaendelea kusema kwamba na hakuna chochote cha kukulindeni katika mitihani hii mikali ila subira. Basi ewe nabii, ewe mtume sallallahu alayhi wasallam, wape bishara njema wanaosubiri kwa moyo na ulimi. Kwa hiyo ndugu zangu wenye imani, kila mtu atapitia katika mitihani madama bado tungali hai. Mitihani lazima itatufikia na hakuna anayejua majibu yake au natija ya mitihani hiyo ambayo tutakabiliana nayo. Na kwa sababu hiyo kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa akikithirisha kusoma dua hii, ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik, ewe mwenye kubadilisha mioyo, ninakuomba ufanye moyo wangu uwe thabit madhubuti kwenye dini yako. Neno qalbu kwa wale ambao wanaifahamu Kiarabu vyema inamaanisha kwamba ni kitu ambacho kina tabia ya kubadilika badilika, mara nyoyo iwe katika hali ya imani na mara inakuwa katika hali nyingine isiyokuwa ya imani. Kwa hiyo ndugu zangu Waislam, Abdullah bin Mas'udi ndio maana akatuhimiza kwamba tufate maswahaba. Alikuwa akiyasema haya kuambia tabiina ambao ndiyo kizazi au generation ya pili bora. Je, tungeambiwa vipi katika zama zetu hizi? Bila shaka hakuna anayedhamana kwamba ataingia peponi madama tungali hai, ndugu zangu Waislamu. Lakini wale ambao walikuwa pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika vita vya Badri, wale ambao walimpa bai'a Mtume sallallahu alayhi wasallam chini ya mti wa Ridwan, wale ambao walikuwa wakishirikiana naye kwenye jihadi tofauti, wale ambao Mtume alikufa iko radhi nao, mata wa huwa anhum radhi, na wale ambao amali zao au vitendo vyao vimeshapigwa mihuri kwamba ni vitendo vya peponi. Kwa hiyo hao ndio wanastahiki tufate nyayo zao. Ndugu zangu Waislamu, tunapozungumzia haya hatujamaanisha kwamba tuwakimbie wanachooni wetu wa zama zetu hizi, kutokimbie mashehe wetu wa zama zetu hizi, bali ni lazima tuwe karibu nao na kutafuta elimu kutoka kwao na tuwaheshimu. Ningependa kutoa mfano kuhusikana na jambo kama na jambo hili. Nadhani kila mmoja miongoni mwetu katika uchipukizi wetu au katika ujana wetu au hata katika uzee wetu tumeshawahi kumpenda shekhe fulani kwa sababu labda shekhe huyo ana umahiri na ufasaha kuzungumza kwenye mimbari, au pengine kwa sababu ya uchamungu wake, au pengine na ukavutia kabisa kiasi kikubwa, ukatokea kumpenda mapenzi ya hali ya juu, na wengine tukawaiga hata kutembea kwao, na wengine tukawaiga hata namna ya kuzungumza. Kwa ufupi ni kwamba ukatokea kumpenda shekhe wako mapenzi ya hali ya juu, na wengine kuitwa masahaba wa shekhe fulani. Kisha baada ya muda kupita, habari mjini zikaanza kuzagaa kwamba shekhe fulani alifanya ufuska wa hali ya juu, shekhe fulani alifanya kadha wa kadha. Habari hizo za masikitiko za kufikia huku ukawa katika hali ya majonzi na kunungunika, ndugu yangu Muislamu, huku ukisema kwa ikiwa shekhe fulani alifanya hayo aliyoyafanya, je, mimi ndio nitaweza? Huku ukawa katika hali ya kuvunjika moyo na ukaishia kubaya na ukapoteza msimamo wako mzuri kunako dini ya Kiislamu, na baadaye ukaingia katika ghadhabu yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ndio sababu inatulazimu tuwafate masahaba. Hiyo ndio sababu ambayo inatulazimu tuwaige masahaba radhiallahu anhum. Kisha Abdullah bin Mas'ud radhiallahu anhum akuishia hapo, na akatupa sababu nyingine za kuwafata masahaba. Sababu ya kwanza, kanu wallahi afdalu hadhihi al-umma, walikuwa ni watu bora zaidi katika umma wa Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema kwamba khairul quruni qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum, kizazi bora zaidi kuliko vizazi vyote vilivyotangulia ni kizazi changu ambacho Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa bado angali hai, kisha kizazi chenye kufata ambao ni tabiina, kisha kizazi chenye kufuatia ambao ni tabiina. Sababu ya pili, wa abarruha quluban, walikuwa na uchamungu zaidi kuliko generation zozote zilizotangulia. Ndugu zangu Waislamu, nyoyo zao ni zenye uchamungu zaidi. Hakuna yeyote katika viumbe vya Allah wanaweza kushindana na masahaba katika takwa, kinyume cha mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Walifikia kiwango cha juu zaidi katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Sababu ya tatu, wa a'maquha ilman, walikuwa na ufahamu kamili wa kina wa dini yetu hii ya Kiislamu. Tizama hapa alipopanga maneno Abdullah bin Mas'ud, hakusema wa aktharuha ilma, walikuwa na ilmu zaidi kuliko wengine katika umma huu. Pengine katika umma huu wa Muhammad sallallahu wasallam, pengine unaweza kuta kuna watu ambao kwamba walikuja baada ya mtume, baada ya masahaba, walijua ahadithi ambazo Abu Bakar radhiallahu alikuwa nazo, walikusanya ahadithi ambazo Umar radhiallahu alikuwa nazo, walikusanya ahadithi ambazo Uthman bin Affan alikuwa nazo, walikusanya hadithi za masahaba tofauti. Mfano ambao uko hai ni Bukhari rahimahullah, alikusanya hadithi za masahaba tofauti. Ikija kwenye masala mazima ya fiqh, baadhi ya maimamu wetu walikusanya fiqh za masahaba tofauti. Kwa hiyo ijapokuwa baadhi ya maimamu na wanachooni na mashekhe wetu tofauti ambao walikuja baada ya masahaba walijua ahadithi na fiqh za masahaba wengi, na pengine baadhi ya masahaba hawakujaliwa kupata elimu hiyo, hakuna yeyote katika umma huu ambaye alikuwa na elimu ya kina na ukamilifu wa dini yetu hii ya Kiislamu kama masahaba radhiyallahu anhu walivyokuwa. Ndugu yangu Muislamu, sahabi anaweza kuwa pengine alijua hadithi 200 au 300 au zaidi kidogo ya hapo, lakini alikuwepo pindi hadithi hiyo ilikuwa ikizungumziwa au hadithi hiyo ilikuwa ikitolewa na kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alijua kwa nini hadithi hiyo ilizungumziwa na katika mazingira gani, fursa au nafasi ambayo hakuna yeyote miongoni mwetu ambaye alibahatikiwa kuipata isipokuwa maswahaba radhiallahu anhu. Bila shaka walikuwa mbele sana kielimu zaidi ya yeyote katika umma huu. Kwa hiyo yeyote ambaye alikuja baada ya maswahaba kuondoka, tunasoma na kupata elimu ambayo maswahaba walishaifikia kiwango ambacho ni kikubwa sana. Fahamu yao ilikuwa ni kubwa zaidi, na mtu akiwa na fahamu ya elimu inafanya vitendo vyake kuwa tofauti na wale ambao wamehifadhi elimu tu. Hiyo ndiyo sababu tulazimu tuwafate maswahaba, kwa sababu vitendo vyao ni majibu au ni natija au ni matunda ya kufahamu kwao dini hii ya Kiislamu kwa kina kabisa. Inasemekana kwamba Umar radhiallahu anhu ilimchukua miaka 12 kuhifadhi suratu Baqara nzima, hali ambayo hadi wa kawaida wa zama zetu hizi pengine inaweza ikamchukua mwezi mmoja kuhifadhi Bakara nzima. Imemchukua Umar radhiallahu anhu miaka yote hii kuhifadhi Bakara, kwa sababu alikuwa baada ya kuhifadhi baadhi ya aya kwenye sura hiyo walikuwa wanaifanyia kazi kwa vitendo na kauli, kisha baada ya kufanyia kazi na baadhi ya aya wanahama kwenye baadhi ya aya zingine kwenye sura hiyo ya Bakara. Namna hiyo inachukua muda mrefu, kwa sababu wanaunganisha namna ya kuhifadhi na kuhifadhi Qur'ani pia na vitendo na vitendo vyao. Hivyo ndivyo walikuwa wakihifadhi Qur'ani, na ndiyo fahamu yao kunako jambo hilo la kuhifadhi Qur'ani, ndugu zangu Waislamu. Kwa hiyo fahamu yao, fahamu ya elimu yao ilikuwa ni kubwa sana. Sababu ya nne, wa aqalluha takallufan, walikuwa hawana au ni wachache wa kujionyesha. Masahaba, ndugu zangu Waislamu, walikuwa hawaoneshi Uislamu ili wapate sifa kwamba ni wacha Mungu. Walikuwa hawaoneshi Uislamu bandia wa kuwaridhisha wasiokuwa Waislamu. Walikuwa hawajifanyi kwamba walisoma sana au ni watu wa kisasa. Katika zama zetu hizi kuna baadhi ya wanachooni ambao wanaandika vitabu ambavyo lugha yake ni ngumu kufahamu kwa mtu wa kawaida. Utamwona ndugu Muislamu achukua kitabu hicho na akasema, Masha Allah, nimesoma hichi kitabu kuanzia mwanzo hadi mwisho, lakini sikufahamu chochote. Hichi kitabu kabisa ni cha kisasa, kina maneno mazito mazito ambayo hayafahamiki na msomaji wa kawaida. Hivyo haikuwa ndiyo hali ya masahaba, ndugu zangu Waislamu. Masahaba walikuwa ni watu wako simple na wanyenyekevu pia. Mazungumzo yao yalikuwa ni machache, maneno yao yalikuwa wazi na mafupi na rahisi kufahamika. Walikuwa hawataki kuonyesha kwamba wana elimu zaidi au wengine kwa kuchagua maneno au mufradati ya hali ya juu tena na marefu kwa kuyaweka kwenye tenzi za kimashairi. Maswahaba walitoka kwenye chimbuko ambalo liko simple sana. Hawakuathirika na mitolojia za Kigiriki, hawakuathirika na maisha ya Ufusi na Kiroma au Kimagharibi au falsafa za Kigiriki, hawakuathirika na teolojia ya Kilatini. Walikuwa watu ambao wako simple katika mambo yao yote. Maswahaba walikuwa wako simple kwenye chakula chao, kwenye vivazi vyao. Hiyo ndio sababu fitra yao ilikuwa haikuathirika sana. Kwa hiyo walipokuwa Waislamu hawakupata tatizo sana kufuata amri zake Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu Qur'ani iliteremka katika sahani iliyoko wazi. Nyoyo yao ilikuwa kama sahani iliyokuwa wazi bila taka. Kwa wale watu ambao walishaathirika sana na anasa za kimagharibi na maisha ya huku Ulaya, kisha wakaingia katika Uislamu, kwanza Qur'ani lazima wasafishe nyoyo zao, lazima Qur'ani itibu majeruhi.
Majeruhi ambayo yaliachwa na maisha yao waliokuwa nayo hapo kabla, kwa sababu fitra yao tayari ilikuwa imeshaharibika. Ukitizama hata ndani ya Uislamu, ndugu zangu Waislamu, neno bid'a au vitendo vya bid'a havikuanza katika mji wa Maka na Madina, bali bid'a ilianza au ilianzishwa na watu wa Iraq na Shami, kwa sababu watu wa nchi hizo walikuwa tayari wameshaathirika sana na maisha ya anasa za Kifurusi na Kiroma. Ndugu zangu Waislamu, na ndio sababu walipoacha dini yao, masahaba walioacha dini yao na kuingia katika Uislamu, hawakuchukua muda mrefu kwa wao kuwa Waislamu wazuri. Walipokuwa Waislamu waliendelea na maisha yao ya kuwa wa kweli bila udanganyifu baina yao. Naam, masahaba radhiallahu anhum ni watu ambao Allah aliwachagua peke yake ili wawe marafiki wake Mtume sallallahu alayhi wasallam, pia na kuitumikia dini hii ya Kiislamu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kwamba likulli nabii hawari, kila mtume ambaye alitumwa na Allah alikuwa na masahaba zake au alikuwa na marafiki zake. Kuna sababu Allah aliwachagua wawe masahaba wake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Walikuwa ni watu ambao wamestahiki kuwa pamoja na Mtume, kwa sababu pale Mtume alipofariki hapakuwa tena haja ya kuleta mtume mwingine. Kwa nini? Kwa sababu masahaba radhiallahu anhu waliweza kuipeleka dini hii pale ambapo Allah subhanahu wa ta'ala alitaka dini hii ifike. Na kwa kweli Uislamu ukatawala bara nzima la Asia, na Uislamu ukatawala na baadhi ya ardhi ya Ulaya na ardhi kubwa ya Afrika. Waislamu wakati mmoja walikuwa ni super power duniani. Naweza tukajiuliza kwa nini kuzungumzia historia bidhati, na kwa nini ni muhimu kuzungumzia historia? Kwa nini tuzungumzie watu wa zamani ambao walishapitwa na wakati? Ndugu zangu Waislamu, vijana chipukizi wa Kiislamu zama zetu hizi wanakosa utambulisho, wana matatizo ya kujitambua, hasa katika nchi za kimagharibi, na taratibu tatizo hilo linakwenda hata nyumbani Afrika. Ndugu zangu Waislamu, ukiwauliza vijana wa Kiislamu leo kuhusu historia ya mitume wa Allah, kuhusu historia ya maswahaba, na upande mwingine waulize kuhusu historia ya masuperstars, wasanii wa filamu, historia ya wacheza mpira, historia ya wasanii wa muziki, bila shaka utapata mshangao na majibu yao, na majibu ambayo utakayoyasikia ndugu yangu Muislamu. Mfano, shekhe ambaye mimi namnukuu anasema kwamba siku miongoni mwa siku alikuwa akizungumzia kuhusu Hajjaj bin Yusuf al-Thaqafi. Hajjaj bin Yusuf alikuwa ni kiongozi wa Iraki katika zama za Umawiyin miaka zaidi ya 50 baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kufariki. Alikuwa ni kiongozi mbaya, kiongozi ambaye aliwaua wengi miongoni mwa tabi'in. Baada ya mazungumzo hayo, akaja kijana ambaye alikuwa hajaota ndevu, akamjia na kumuuliza shekhe swali kwamba vipi Hajjaj bin Yusuf alikuwa ni mtu mbaya na yeye ni mtoto wa Nabii Yusuf alayhi salam. Subhanallah, Nabii Yusuf alifariki miaka maelfu na maelfu kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuzaliwa. Lakini huyo kijana umuulize kuhusu masuperstars wa ulimwengu wetu, umuulize kuhusu wasanii wa muziki, wasanii wa filamu, atakueleza sehemu walipozaliwa na watu walikulia na mengi zaidi ya hapo atakueleza ndugu yangu Muislamu. Tunapozungumzia haya, lawama haziji kwa vijana wa Kiislamu, bali zinaelekezwa kwa sisi wazazi wao. Familia ambazo zinalea watoto wao katika mazingira haya ya kimagharibi, ni wajibu wetu kuwa makini na kuhakikisha kwamba watoto wetu wanapata elimu ya dunia pia na akhera yao. Shule za umma ambazo ni public school haziwezi kamwe kufundisha watoto wetu historia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hawawezi kamwe kufundisha historia ya Abu Bakar radhiallahu anhu. Hawawezi kamwe kufundisha historia ya mitume wake Allah subhanahu wa ta'ala. Hao vyombo vya habari haviwezi hata siku moja kuzungumzia visa vya mitume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, bali shule za umma zitawafunza watoto wetu kuhusu mashujaa wa nchi hizi za kimagharibi, vita vya wenyewe kwa wenyewe, baada ya vita vya wenyewe kwa wenyewe. Hayo ndiyo watoto wetu watasoma, ndugu yangu Waislamu. Kuna mwandishi maarufu aliwahi kusema kwamba ikiwa unataka kuziwia jamii ikose kupata historia ya watu wao, kata mizizi ya jamii hiyo, mti huyo utakauka, kisha matokeo yake utafariki. Kama hauna uhusiano na historia yako kama Muislamu, ikiwa huna uhusiano na urithi wa Kiislamu, wewe si lolote katika dunia hii. Kwa hiyo ni lazima na ni muhimu sana kwa sisi wote tujifunze na kuwafahamu kwa kina kabisa na kwa urefu mashujaa wetu wa Kiislamu ambao ni maswahaba radhiyallahu anhum, na kuwafuata nyayo zao na kujifananisha nao, wawe kiigizo chema katika maisha yetu. Hawa maswahaba na mitume ndiyo masuperstars wetu, ndiyo macelebrity wetu, ndiyo viegezo vyetu vyema. Na tukumbuke kwamba haitoshi kumjua sahabi kwa jina tu. Ni vigumu kumpenda mtu kama unamjua tu jina lake. Mapenzi uja wakati unamfahamu yeyote, ndugu ya Islam. Subhanallah, unavyowasoma zaidi masahaba na mitume, na ndivyo unavyowapenda zaidi. Ukichimba historia yao kwa kina, na ndivyo utakavyokuta mengi mazuri waliyoyafanya. Ama masuperstars wa ulimwengu wetu weu, ama macelebrity wa makufari, ukiwasoma zaidi na ndivyo utawachukia zaidi, kwa sababu mengi wayafanyayo wakati kamera zimeshaondoka ni mabaya na ya kusikitisha kiasi kikubwa, ndugu yangu Muislamu. Katika Sahihi Muslim kuna hadithi ambayo pokelewa na Hudhaifa radhiyallahu anhu kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, wama adhrafa wama aqala walaysa fi qalbihi mithqala habatin min al-iman. Patakuwa watu katika akhiru zamani watakuwa wakisema ma adhrafa, na wana chembe ya imani kwenye nafsi zao. Kwa wale ambao wanaifahamu lugha ya Kiarabu, ma adhrafa kwa tafsiri ya kileo tunaweza tukatafsiri kwamba ni mtu kuwa cool, maana yake na watu huwa, maana yake ni kwamba fulani kama tunavyozungumza katika ulimwengu wetu wa siku hizi, fulani bwana iko cool, na watu ambao kwamba huwa tunawaita cool zama zetu hizi ni masuperstar hawa wa kileo, masuperstar hawa makufar, hawa ndio tunawaita wako cool kwenye mavazi yao, kwenye menendo yao. Tunaweza tukajiuliza, ndugu yangu Muislamu, kwa nini tuzungumzie vita ya maswahaba? Kwa nini ni muhimu kuzungumzia visa hivyo? Je, tunahitaji kujua historia ya mabwana hawa? Au tunaweza tukajiuliza kwamba maswahaba wakati wao sio sawa na wakati wetu huu? Huu ni wakati wa sayansi na teknolojia. Huu ni wakati wa sayansi na teknolojia. Ndugu yangu Muislamu, maisha yao ni tofauti, maisha yao yalikuwa ni tofauti na ya kwetu. Kwa hiyo itakuwa vigumu sisi kuwafata kwa sababu ya utofauti wa mazingira. Ukitizama maisha ya sahaba mmoja unaweza ukashangaa, ndugu yangu Muislamu, pengine labda maisha yao ndiyo yalikuwa magumu zaidi kuliko nyakati zetu za kisasa wa sayansi na teknolojia. Sahabi alikuwa ni kiongozi, pengine labda ni gavana au amiri jeshi, alikuwa na wake wawili, wake watatu hadi wane. Ilikuwa sio jambo rahisi kumuona sahabi yuko na mke mmoja. Walikuwa na watoto wengi, walikuwa baadhi yao ni wakulima. Na kama mnavyojua ndugu yangu Waislamu, kazi ya kulima ni kazi ngumu sana. Wakati wa kulima, kabla ya kupanda mbegu, mkulima anaweza kwenda shambani asubuhi hadi jioni kwa muda wa siku kadhaa, hata mwezi mzima. Kisha baadaye mbegu hizo zitakapopandwa, lazima ajiri zamu, au kama ana uwezo wa kufanya hivyo. Lakini kama hana uwezo huo, lazima akeshe usiku mzima na mchana Kuchunga wanyama ambao wanaweza kuja kula mbegu hizo. Kisha baada ya mmea kuota ni lazima apalilie mimea hiyo. Kisha wakati wa mazao pia ni kazi nyingine kubwa ambayo ni hali ya juu. Baadhi ya masahaba pia walikuwa ni wafanyabiashara, na kila mmoja miongoni mwetu bila shaka anajua kwamba anaifahamu sio kazi rahisi pia. Wakati huyo huyo masahaba walikuwa ni wanafunzi wake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, walikuwa ni lazima wanaandamana na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ili wapate kusoma hadithi kutoka kwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, au baadhi ya aya ambazo zimeteremka katika muda huu ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa bado angali hai. Licha hayo yote, walikuwa wakitimiza sala zao kwa wakati wake, na pia wakiamka katikati ya usiku na kusali sala za usiku na kufanya ibada zingine. Utamkuta sahabiyo siku nzima yuko busy na mambo hayo. Lakini nyakati zetu kwa sasa, baadhi yetu tunafanya kazi masaa 8 huku tukienda kazini na magari ya fahari au kutumia usafiri wa umma ambao na wenyewe pia sio mbaya. Ama kuhusu kupata elimu siku hizi, ndugu yangu Waislamu, katika zama hizi za sayansi na teknolojia mambo yameshakuwa rahisi. Unaweza ukitaka kutafuta fatwa au ukitaka kujua uhalali au uharamu wa muziki, unaweza ukaupata kwa urahisi. Wewe ni kutafuta kwenye Google au kutafuta au kumpigia simu shekhe fulani au kumtumia message shekhe fulani, anakufahamisha maana hata bila kutoka jasho kabisa, ndugu yangu Muislamu. Kwa hiyo ni lazima tuwaige maswahaba kwa sababu moja, ni kwa sababu ambazo tulitaja hapo kabla. Na pia Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu alisema kwamba fa'rifu lahum fadlahum, ili tujue au tufahamu fadhila zao au sifa zao. Lazima tuwajue maswahaba namna walivyokuwa, tuwasifu na kuwafata kwenye vitendo vyao na kujifananisha nao kadri ya uwezo ambao Allah tabaraka wa taala katuwezesha. Tukumbuke kwamba kila sahaba alikuwa tofauti kama tulivyokuwa sasa. Abu Bakar radhiyallahu anhu alikuwa ni laini na mwenye huruma. Umar radhiyallahu anhu alikuwa ni mwenye nguvu na msimamo kali kunako kubatilisha haki na batil. Subhanallah. Kwenye historia ya masahaba, kila mara tunapozungumzia Abu Bakar radhiyallahu anhu utapata tunamzungumzia Umar radhiyallahu anhu. Umoja anamleta mwingine, utafikiri walikuwa mbili za Kiislamu. Na pale ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akionekana, utamuona Abu Bakar radhiyallahu anhu upande mmoja na utamuona Umar upande mwingine. Ali radhiyallahu anhu alikuwa akisema dakhala Rasulullah ma Abi Bakar wa Umar wa kharaja Rasulullah ma Abi Bakar wa Umar. Alitoka Mtume na Abu Bakar na Umar, na akarudi Mtume na Abu Bakar na Umar. Alikuwa Abu Bakar radhiyallahu anhu alikuwa akiwakilisha upande wa ulaini na huruma wa Allah subhanahu wa ta'ala, na Umar alikuwa akiwakilisha upande wa adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala na mabaya yote. Mara Ibilisi laanatullahi alayhi akimuona Umar radhiyallahu anhu anamkumbusha ndoto mbaya, kwa hiyo alikuwa akimkimbia na kuwa mbali naye sana. Kisa hichi ndugu zangu Waislamu, kuna somo ambazo tunaweza kuchukua ndani yake. Waheshimiwa wasikilizaji, unapopewa uongozi, ikiwa uko ni laini na huruma kama Abu Bakar radhiyallahu anhu, basi tafuta naibu wako ambaye atakuwa na wasifa wa Umar radhiyallahu anhu, kwa sababu utakapomili upande wa huruma sana, naibu wako kunyoosha. Na ikiwa umepewa uongozi na wewe ni mkali kama Umar radhiyallahu anhu, basi tafuta naibu wako ambaye ni laini na huruma kama Abu Bakar radhiyallahu anhu, ili utakapomili sana upande wa nguvu na msimamo mkali, naibu wako atakunyoosha na kuweka sawa. Hiyo ndio ilikuwa ni sunna ya masahaba, hiyo ndio ilikuwa ni sunna ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hata ukitizama katika baada ya mtume sallallahu alayhi wasallam kufariki, Abu Bakar radhiyallahu anhu, naibu wake waziri wake alikuwa ni Umar radhiyallahu anhu, kisha amiri jeshi wake alikuwa ni Khalid bin Walid, Na Khalid bin Walid kama tunavyomjua, wasifa wake ni kwamba alikuwa ni mtu mkali sawa sawa na Umar radhiallahu anhu. Na alipofariki Abu Bakar radhiallahu anhu, Umar alipotawazwa kuwa khalifa, alimweka Uthman bin Affan na Ali radhiallahu anhu kuwa waziri wake, kisha amiri jeshi wake akamweka Ubaidullah Amir bin Jarrah, na yeye pia alikuwa ni mtu ambaye ni laini na mwenye huruma. Hiyo ndio ilikuwa ni sunna ya masahaba zetu, masahaba wetu, na pia ndio ilikuwa ni sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Uthman bin Affan radhiallahu anhu alikuwa akiwakilisha upande wa haya, alikuwa ni mtu wa haya sana. Ali radhiallahu anhu alikuwa ni shujaa. Mama Aisha radhiallahu anhu alikuwa kama mwanafunzi, utamkuta kila mara alikuwa akiuliza sana maswali tofauti ya dini. Tabia hii utaikuta sana kwa vijana ambao umri wao bado ungali mdogo. Mama Khadija radhiallahu anhu alikuwa anawakilisha mama mwenye busara, akileta msaada wa kisaikolojia pale Mtume sallallahu alaihi wasallam akishambuliwa na mishirikina wa Maka. Abu Dhar al-Ghifari radhiallahu anhu alikuwa ni mtu ambaye anapenda kuwa na tabia ya kuwa pekee. Aliingia katika Uislamu peke yake na alikufa peke yake na akafufuliwa siku ya Kiyama peke yake. Abu Dhar alikuwa ni mtu kutoka katika kabila la Ghifari, na watu hawa walikuwa sio wafanyabiashara kama watu wa Maka au wakulima kama watu wa Madina. Shughuli zao zilikuwa ni kuvamia misafara ya wafanyabiashara. Kisha Abu Dhar al-Ghifari hakupendezeshwa na maisha haya, baadaye akahamia jangwani na akakubali Uislamu peke yake. Kisha akarudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na akasilimisha mamia Waislamu wapya. Mtume alijua upeo wake huo, pia alijua kwamba ana udhaifu fulani. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia kwa maneno ambayo yako wazi kwamba asijaribu hata siku moja kuwa kiongozi hata wa watu wawili au kusimamia ugawaji wa mali za mayatima. Mtume sallallahu alaihi wasallam alijua kiwango chake pia alikuwa ana umahiri wa jambo fulani, na pia akamnasihi kujiepusha mambo mengine ambayo yanaweza kumfanya kumkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Abu Darda alikuwa ni zahid, mtu ambaye dunia haimbabaishi. Alikuwa ni abid, mtu ambaye amebobea sana kwenye mambo ya ibada. Aliishi maisha ya kuidharau dunia na kujihusisha sana na ibada. Abdurrahman bin Auf upande mwingine alikuwa ni milionea, mfano wa Bill Gates kwa nyakati zetu leo. Subhanallah, kuna watu tajiri, ndugu yangu Muislam, huwa unawafaa pale pote walipo. Baada ya hijra, baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka Maka kuhamia Madina, Mtume alimweka katika ukhuwa na Saad bin Ubada, tajiri mkubwa Madina. Saad akamwambia kwamba akitaka atamgawia nusu ya mali yake na kumtwalike mkewe mmoja ili Abdurrahman bin Auf amuoe. Tizama kiwango cha undugu na imani maanswari walikuwa nayo. Na tukumbuke kwamba maanswari kipindi hicho walikuwa bado ni Waislamu wapya, yani walikuwa bado hawajapitia kwenye tarbia au malezi ya Kiislamu pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa muda mrefu. Abdurrahman bin Auf akawaambia Saad bin Ubada kwamba Allah abariki mali zako na familia yako, kwa mimi ningekuomba unionyeshe wapi soko la Madina ili nianze nifanye biashara. Muda mfupi sana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamuona Abdurrahman bin Auf iko na poda ya manjano usoni mwake. Poda hiyo ilikuwa ni poda ya wanawake wakitumia wakati wa jahilia kabla Uislamu. Abdurrahman bin Auf akamjibu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nimeoa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ulitoka Maka huna kitu, mahari ya mkewe ilitoka wapi? Subhanallah, tayari ameshatengeneza pesa za kununua dhahabu kwa ajili ya mahari ya mkewe. Kwa hiyo maswahaba walikuwa tofauti Na ni muhimu sana kwetu kuwajua ili wawe kwetu mfano wa kuiga. Na sisi bila shaka tuko tofauti, sio watu wote wanaweza kuwa kama Abu Bakar radhiallahu anhu, sio sisi wote ambao tunaweza kuwa kama Umar radhiallahu anhu au Ali au Uthman radhiallahu anhuma, lakini unaweza kuwa kama Muaz bin Jabal mwanachuoni, au ukawa kama Khalid bin Walid ambaye ni mujahid. Ni muhimu kuwasoma na kuwajua maswahaba ili tujifananishe nao, tujifananishe na umoja miongoni mwa maswahaba ambaye tabia yako kidogo zinakurubiana. Na hivyo hivyo wakina mama wanaweza wakajifananisha na mama zetu ambao wakeze Mtume sallallahu alayhi wasallam au masahabiyati ambao tabia zao zinakurubiana. Miongoni maswahaba hao ni lazima tujitahidi sana kuwasoma na kufuata maswahaba wane ambao Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema kwamba fa alaikum bisunnati wa sunnatul khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin 'addu 'alayha bin nawajiz. Hapa Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuhimiza tufate sunna yake kwanza, kisha tufate sunna na vitendo vya khalifa wane ambao ni Abu Bakar, Umar, Ali na Uthmani radhiyallahu anhum. Na katika hao wane ni vyema kuwafuata masahaba wawili, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia kwamba iktadu billadhaini min ba'di Abi Bakari wa Umar, fateni wawili baada yangu Abu Bakar na Umar. Na hii hadithi ndugu zangu Waislamu inapatikana katika As-Sunan Tirmidhi. Kwa hiyo ningeishia hapa, na kabla ya kuhitimisha mazungumzo yetu ni kwamba kwa yale ambayo tumeyazungumza jioni hii, kama kuna yale ambayo nimeyazungumza yako kinyume na heshima zenu au nimekosea, kwa kweli naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alainishe nafsi zenu muwe wenye kunisamehe, na pia ikiwa nimepatia basi ni kutoka kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala, maana yeye ndiyo mjuzi wa kila kitu. Wa akhiru dawana anilhamdulillahi rabbil alamin. Kwa hiyo ikiwa kuna maswali yoyote kutokana na yale ambayo nimeyazungumza, nakaribishwa kwa muda huu inshallah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Umeshukuriwa sana Sheikh Umar au Brother Umar. Mwenyezi Mungu akulipe kheri nyingi, akuzidishie ilmu ambayo kwamba itakuwa ni faida katika umma wa Kiislamu ambao kwamba uko hapa Marekani na pia vile vile katika nchi zingine.
Amina ya Rabb.
Kabla ya kukaribisha masala, kiukweli mimi roho yangu tayari imeregea, na kwa yale yoyote ambayo kwamba uliyosema nafsi yangu imeregea sana kabisa. Kwa hiyo usio na shaka na mimi inshallah. Mwenyezi Mungu azidishe pia vile vile kwa ndugu wasikilizaji. Sijui na Salumu nafsi yake imeregea huko inshallah. Haya, kabla kuanza ndugu zangu Waislamu masala, unaweza katuma kama uko na swala lolote litufungue line yako, kwa sababu kama kawaida simu zote hivi ziko katika mute au zimezimishwa, hauwezi ukasikika. Kwa hiyo ukiwa unataka kuuliza swala lote kwa yale ambayo kwamba Sheikh Umar amezungumza leo, unaweza ukatuma ukaomba kufunguliwa line katika 973 563 8847. Nitarejea tena 973 563 8847, au nikisema kwa lugha ya hapa Marekani ni watu wengi wanazoea ni 973 563 8847. Karibuni ndugu Waislamu.